Nimeenda makanisa mengi na hakuna mtu ameniambia nisaidie kujenga kanisa ya mabati. Kila mtu ananiambia tunataka kujenga kanisa ya mawe. Ama si ndio? Nimetembea hii Kenya kanisa mingi wananiambia tunataka kujenga kanisa mzuri. Kanisa yetu ndio hiyo, kanisa yetu ndio hii. Sasa niwaulize, mimi nikuje niwajengee kanisa huko yote ya mawe, alafu ya State House ibaki ya mabati? Kuna ukweli hapo kweli? Hata nyinyi kwa huruma yenu hamwezi kuwa hata na huruma kidogo? Hapa State House tuko na familia nyingi. Nyinyi mnafikiri hapa State House ni mimi naishi hapa peke yangu? No, tuko na watu wengi. Tuko na familia karibu 300 hapa, askari, wafanyikazi wengine, nani wako hapa. Tuko na Sunday school, tuko na kanisa, si ndio? So wacha niwaombe ruhusa, tafadhali muniruhusu nijenge kanisa ya Mungu hapa. Mimi naelewa kabisa, mimi naelewa ya kwamba hii sehemu ni sehemu ya serikali, lakini katiba ya Kenya kipengele ya kwanza ya katiba ya Kenya inasema God of all creation. The Constitution of Kenya recognizes the place of the Almighty God in our nation. And there cannot be a greater sacrifice for me to make as president, but to make sure that there is a befitting place for worship in this place. Na nyumba ya mabati jameni is not a befitting place. Si namna hiyo? Hiyo mnasikia mabilioni sijui nini bilioni ngapi, hiyo ni lugha ya shetani ya kujaribu kuchochea na kuharibu. Nilikuwa nauliza, nilikuwa Embu juzi, tumeenda kujenga, walikuwa wanajenga nyumba.